Kwamba jamani, watu wote tutoke, mazingira yako rafiki kabisa, tutoke twende tukakeshe, tukomboe nchi yetu. Kwa hiyo taarifa ni hizo jamani, tutokeni, kuko okay.
Hii ndio mimi nawaambia watu. Jamani, sikilizeni. Leo ni siku muhimu sana. Kwanza ni siku ambayo tunaenda kukomboa nchi na baraka za Mungu zipo. Nimewapa mfano hata wakina Daudi wakati wanamuondoa Goliati. Ni watu wa kwenye mavitabu hawa. Wote ni kwenye vitabu vya dini, na sisi tunaenda kumuondoa Goliati. Tutashika korombeo kama alivyoondolewa Goliati, na ndio tunakwenda kumuondoa Goliati leo. Twendeni. Wenye mabango ya vitambaa unaweza mkaweka mfukoni. Tunakapofika kwenye sehemu ambayo tunaona tuna dalili za ushindi, fungua mabango yako. Fungua. Nyie mnaokuja kuja sijui nini nini nchi sijui nini. Hapana, nchi haiko sawa. Nchi haiko sawa. Bunge limechaguliwa la machawa. Nchi haiko sawa. Mmemsikiliza walio jana, nchi haiko sawa. Nchi inatudanganya. Hakuna aliyechaguliwa kwa kupiga kura. Kura zote ziliibiwa, kura zote zilichomwa. Mtu tusikubali. Huu ni uongo. Dunia imetusapoti sisi. Leo mmeona taarifa ya nchi zote 17 za Ulaya zimesema wapeni watu miili yao, na wasipopewa miili yao watu wawajibishwe waliofanya lile tendo. Kwa hiyo twendeni tukakomboe nchi. Leo ndio siku muhimu, na kesho ndio tuwe wengi, hakuna kula pilau.
Twende, twende.
Tuwe wengi mabarabarani kesho. Usiku huu tufanye taharuki yoyote ambayo unajua. Haina haja ya kusema, taharuki inajulikana. Vaa suti, vaa vizuri, shika Biblia yako, fanya jambo, msipigiane simu.
Sama, waambie watu, Sama waambie tena watu, twende kwenye peji ya muuaji Samia. Msisite, twende kwenye peji ya Samia, huu ndo ukombozi. Twende kwenye peji ya Samia. Mimi nimeandika hapa, nimesema hivi, tupe miili ya ndugu zetu tukazike, hatuna Krismasi sisi. Twendeni wote kwa peji ya Samia.
Hii ni salamu nzuri sana, hii ni salamu nzuri sana, alafu na hii inaleta morali. Kwanza tupo wengi.
Twende kwenye peji ya Samia. Dayoni nimemuona tayari. Tupe miili ya ndugu zetu tukazike, hatuna Krismasi sisi.
Haya jamani, haya jamani, mmesikia kwa hosti. Twendeni na hapo napo tupige nondo. Twendeni hapo napo tukapige nondo hapo kwa Samia. Piga nondo pale. Kwa sababu sisi tunaoongea hapa tumejitolea kufa.
Safi, watu wako vizuri.
Sisi tunaoongea hapa tumejitolea kufa.
Unaona? Unaona? Sama, watu wako vizuri.
Wamefika wangapi?
Wameshafika kwa Samia hawa wote. Ah, watu wako vizuri.
Ameniblock huyo mama bwana, Twitter na Instagram.
Hawa huku unaona wameshaanza kuja. Mko vizuri, family mko vizuri. Mnatisha. Twendeni kwenye hii page.
Safi kabisa.
Twendeni.
Safi, wapigie kinanda, wapigie kinanda. Safi kabisa. Jamani, mnaona mambo ni mazuri.
Mnatisha familia, twendeni. Kinanda iko wapi?
Hii ni dalili ya kuparalyze. Hii ni dalili moja nzuri, hata kama wataweka comment za marobot.
Twendeni wote kwenye page ya Samia wote, watu 1500 na Instagram tuko watu 300 na 400. Twendeni wote kwa Samia.
Hata kama wataweka comment za comment za marobot za kuwa crash nyie, msijali. Kwa sababu sisi hapa tunaonekana wote ni wanadamu, hakuna robot hapa. Wao unajua wanaweka maroboti kwa ajili ya kuwachanganya tu wale wananchi ambao ni mabumunda. Leo kuna wananchi mengine ni mabumunda kabisa, hayajui hata dunia inaendaje. Nimeona asilimia kubwa wanaotukana kwenye comment, nimejaribu kuwafuata kwenye profile zao. Wengi, kuna mmoja anabeba unga Azam, anabeba viroba vya unga. Yaani ni watu wenye shida shida tu. Mwingine niliwaambia jana, nilienda kumtazama naye ana mabanda ya matunda tunda na manyanya machungu. Sasa hao wote na shida. Wale wengine wanajificha ficha ni wale wanaokaa nje, wanaweka private private, wanatukana tukana matusi. Lakini wale wanaoingia kichwa kichwa kiwanga wote wana shida tu. Wote wana shida. Uwezi ukaja ukaambia hapa kataa maandamano, umetoka kula ngozi. Maisha tangu lini? Hata hamna utawala tulichowahi kula ngozi. Huu ndio utawala tunakula ngozi.
Peji ya Mama Samia hii hapa.
Alafu mnakuja mnasema kataa maandamano. Haya, nendeni huko kwenye peji, weka mambo huko.
Watu wa Instagram, peji ya Mama Samia, Mama Samia muuaji hapa.
Huku tunapiga nondo huku mnaenda.
Unaenda pale una comment. Comment yoyote. Mimi nimecomment tupe miili ya ndugu zetu tukazike. Yes, anatutakia heri ya Krismasi. Krismasi ipi na kata ameua ndugu zetu? Krismasi gani na kata ameua ndugu zetu huyu Kilaza? Hakuna cha Krismasi. Atupe miili ya ndugu zetu tukazike.
Yani hivi hii ni pressure, hii pressure tuitie pressure hii serikali mpaka ijue kabisa haiko kihalali.
Tuitie pressure hii serikali ijue haiko kihalali. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Mimi nawaambieni, tuitieni pressure mpaka itajua makosa ilionayo. Wale wazee wameongea, yule bibi na huyu mzee Warioba wameongea ya ndani ya mioyo yao, kwa sababu wanasema ukweli.
Kuna deki, kuna mtu ameandika message ndefu.
Yule bibi kasema, yule bibi kasema, unaweza ukaisoma.
Hii ni message moja tu, angalia. Hii ni message moja ya maandamano, mwandikia mama.
Hiyo ni paragraph. Na sidhani kama atasoma Msigwa hiyo. Hiyo atasoma Msigwa. Nadhani nyie wote mnasikia, mko watu 1500. Mko watu 1500 hapa. Hapa mimi kila siku nitazidi kusema katika huu mtandao wa TikTok. Sisi hapa wote mnaotuona hapa, sisi hapa watu 9 hapa. Sisi ndo tumeishikilia mtandao wa TikTok. Sisi ndo tumeushika. Kwa hiyo tuutumieni tunavyotaka sisi. Sisi ndo tunaucontrol mtandao saizi wa TikTok. Sisi tunao majenzi tunaoongelea hapa. Tumeukamata huu mtandao. Hakuna mtu mwenye ubavu wa kucontrol mtandao, la sivyo watu block tu ndio njia yao sahihi. Lakini tumeukamata. Uwezi ukakuta watu 1500 hapa wamejaa kwa akaunti za backup. Hii ni rekodi. Hizi ni akaunti za backup, watu wako 1500. Je, just imagine watu wakirudishiwa akaunti zao.
Tumeshafika comment 600. Unasikia?
Safi kabisa.
Unasikia katika comment ambazo tulizikuta zilikuwa 99. Sasa hivi zimeshafika comment 636. Kwa hiyo tuko vizuri.
Safi, piga vinanda tena. Piga vinanda tena.
Tuko vizuri.
Sasa
Twende, twendeni.
na mpaka tumeambukiza siku hizi.
Twendeni.
Tumeambukiza siku hizi TikTok yote na yenyewe na mpaka makata maandamano eti anatumia vinanda vyetu. Pumbavu nyie. Tafuteni na nyie cha kwenu. Na yenyewe eti anatumia vinanda vyetu makata maandamano, wakati sisi watumie, tumieni vinanda vyenu. Hivi vinanda ni vya kwetu.
Samia yuko Instagram, wote twendeni Instagram, wote twendeni Instagram.
Sisi ndo tumechagua huo mlio. Yaani sisi hichi kinanda ni kama makombolero. Kwa hiyo sisi hiki kinanda chetu kinaendana na makombolero. Mnatuletea leta eti tulikuta likata maandamano eti nani tintilili. Pumbavu, mnaiga tu. Tafuteni, igeni basi watu. Mbona hamuigi kuleta watu? Igeni na kuleta watu tu live, tuna watu 40 kama waganga wa kienyeji, afu mnatupigia pigia kelele hapa. Live gani na watu 40 waganga wa kienyeji tu. Kutafuta kumaliza miti tu, msemo wa Sugu. Longorongo nyingi. Ni uongo uongo tu. Hapa sisi ni sauti ya Mungu. Mimi siwafichi. Mimi natembelea live, ninaweza nikaangalia labda Markizi, One Love, si nani. Nikipendele ukuta 200, 300. He, acha niende sasa za Wasagasumu kudadadeki. Za Wasagasumu. He, yani mpaka afu kwa mfano kama juzi jana wameshikilia zaidi ya saa zima wananichambua mimi tu. Ndio wanaviua mtu karibia 100 pale wananichambua mimi tu. Lakini waambie basi wakamchambue na Bitito kama watapata watu. Lazima uchambue mtu anaopiga hapa ndio upate watu. Chambueni na Bitito muone kama mjapata watu watatu. Sisi hapa tuna nguvu, mtu asiwadanganye. Sisi tuna nguvu, na leo twende na hoja hii hapa. Sisi ni Daudi, tunaenda kumtoa Goliati. Tunacheza na mambo ya Biblia sasa. Si wanasemaga kwamba sisi eti tunatafuta fujo? Haya, wakakifute na hicho kipande kwenye Biblia. Tunaenda kumtoa Goliati. Kwa hiyo sisi ni Daudi. Leo sisi ni nani? Ni Daudi. Shikeni hiyo maandiko hayo, alafu mwende mkayapinge sasa. Si mmezoea kupinga kila siku. Kila anayeongea bakapingeni na hilo. Angalieni pale scoreboard inasemaje? 1.5 kudadadeki. Tafuta live saizi inaongea Kiswahili humo, ukiona ina watu hivyo njoo hapa na leo naongeza dau 100, leo 100. Jana tulisema euro 50, leo 100. Jamani tutokeni.
Kama hujanitumia ya jana kasa, hujanitumia ya jana.
Tulia. Jamani tutokeni. Tumeshapata kodi. Warioba katoa kodi, Gwajima katoa kodi, yule bibi yetu wa miaka 70 katoa kodi. Ameshasema leo tena tumepewa kodi na Umoja wa Ulaya. Nchi 17 zimetuletea kodi.
Captain, page inayofuata.
Sasa tunashindwa wapi?
Page inayofuata tunaenda kwa Gerson Msigwa. Gerson Msigwa.
Okay.
Tunaenda wote kwa Gerson Msigwa.
Okay, na mimi namalizia sasa hapa, niachie mtu sasa.
Tunaenda kwa yeah.
Ili nipumzike kabisa, baadaye nitarudi tena, lakini nitarudi, ngoja nimalizie nondo hapa.
Haina shida.
Maana haya ambayo hayanipendi na kujaga kuyaumizia hapa hapa. Yana rekodi, nimekuta ka kipande hapa yana rekodi kule eti afu yanachambua. Yaani sisi yani tuna nguvu. Yaani bila kututumia sisi hawa watu saizi hawapati chochote. Nimekuta ka kipande wameweka huko wakati maandamano. Mna rekodi nini? Kwa nini msiende kurekodi na Bitito huko ili mtumie na Bitito si anafundisha uanisi huko. Nendeni mkamrekodi na Bitito. Yamekaa kuchambua chambua tu hapa. Sisi tuna nguvu. Yaani sisi tutasaga sumu mpaka nchi itaeleweka tu. Hamwezi mkaua watu 10,000 tukae kimya. Hata nchi zingine za majirani zitatushangaa. Hebu angalia leo kuna picha zilikuwa zinarudiwa kwenye peji za watu. Angalieni ule ubongo unavyomwagika. Nendeni muangalie leo zimerudiwa picha nyingi tu. Ubongo unamwagika. Angalia wale vijana wa nyumbani kwetu Mwanza wale wananiumiza kweli, wale waliokuwa wanaangalia mpira wale. Wananiumiza kweli, wameonyeshwa leo, maana mpaka unalia. Watu wanaangalia mechi, sijui tena mechi hiyo ilikuwa si mechi gani ya Manchester. Wamewatoa ubongo, piga ubongo wote. Maana yake nini? Alafu mnakuja kutuambia kwamba eti walikuwa wanaandamana wale. Jamani, tumefikia stage hiyo ya kuwatoa watu ndani. Hii ngoja niwaambie sasa. Baada ya kuchoma choma yale mabasi na vituo vya mafuta tulikuwa tumeshinda. Katiba tu ndio imetuangusha. Isingekuwa katiba mbovu kwamba jeshi linajitegemea, amiri jeshi sio rais, tulikuwa tumeshabeba nchi kama Madagascar. Hichi ndio kimewabeba CCM. Hakuna sehemu nyingine ambayo imewabeba zaidi ya hapo. Kwa sababu tulikuwa tumeshamaliza mchezo. Polisi waliamua kuja na masilaha. Kwa sababu gani? Walitegemea zile kauli za kwamba yapige, tunapiga deki barabara leo Magomeni. Wanajeshi watasafisha mtaro. Walikuwa wamezoea kutupiga mikwala ya hivyo. Wamekuta watu saizi wamebana, watu wakuta ni wajeuri, watu hawasikii, tutapiga deki, watu hawana hilo. Sijui tutatoka na mbwa 3,000, watu wanawaangalia tu. Kakatokeza mpaka kakiwete eti kanapiga mkwala. Kale kamkuka wilaya ka Kisarawe. Tutawavunja viuno, utawavunja viuno wewe umeshavunjika. Na kenye kakapiga mkwala. Watu wamenuna tu. Madhara yake nini? Serikali haikuandaa mabomu ya machozi, haikuandaa maji ya kuwasha, haikuandaa risasi za plastiki. Wakitegemea nini? Wananchi wataenda na ile ile kauli ya kwamba tunapiga deki barabarani, watakimbia. Sasa kilichotokea nini? Kwa sababu walikuwa hawajajiandaa na mabomu ya machozi, hawajajiandaa na risasi za plastiki, hawajajiandaa na maji washa. Pale ndo maamuzi ya juu yalivyokuja jamani, kwa sababu hawa watu wameamua waue. Hatuna mabomu ya machozi, hatuna, waue. Pale ndo walipo bugi step. Sasa haya maandamano ya saizi tunaokuja haya mara ya pili, wanajua kabisa nini watakachotumia. Hakuna mtu atakayeuliwa. Sema tu sisi bado tuna hofu, lakini saizi iondoeni hofu. Hawaji tena na risasi saizi, kwa sababu kuna watu wanakwenda ndani saizi. Nadhani mliona siku ile tarehe 20 kesi inaanza kusomwa.
Mzee.
Nadhani mmeshanielewa. Mimi namaliza, asanteni sana. Mimi nipo chini hapo, nitashuka lakini nitarudi baadaye kidogo.
Bakia hapo hapo juu, unaenda wapi?
Au nitakiacha kichwa.
Wewe tulia hapo hapo. Follow ni account ya Sama hapo juu. Follow ni account hapo.
Nitakiacha kichwa hapa kwa sababu nina simu nyingine. Okay. Okay, ngoja ni mute.
Guys, follow, twende kwa nimemuona nani, nimemuona Dayoni yuko speed sana. Twende kwa Garrison Msigwa, kwa Garrison Msigwa. Kilaza, eti msemaji wa serikali. Kilaza mkubwa huyo hapa. Kwenye posti tatu kote unaenda kukona nini, unaenda kwa hashtag. Mimi nime comment hapo kwa huyu Kilaza, ameposti la Makonda. Nimesema D25 maandamano endelevu ya kuwatoa wahuni madarakani. Hatuna Xmas, Diana anasema hatuna Xmas, hatuna Christmas D25 maandamano. Wow, fantastic. I love this game. I love this game. Accept please. Huyu anasema accept. Ngoja ni accept. Okay, page gani nyingine? Kuna mtu amesema page ya mawasiliano. Nani? Makamu wa rais. Anaitwa nani makamu wa rais? Hata simjui. Anaitwa nani? Diana, unamjua makamu wa rais? Makamu wa rais, unamjua makamu wa rais wako?
Hivi nani Nuruvazi, hawa wanaoandika kama huyo anaandika comment maongezi marefu sana. Hii ingekuwa live yangu wewe. Hey, sikuachi hapa.
Mtoe huyo.
Watu wanaenda kucomment kwenye page, watu wanaenda kucomment kwenye page, tunaenda kuparalyze kwenye page za wakubwa, mnaandika na kutandika nyundo kwa niaba yangu, utaenda kwa muombe yule nani Nuru atakufungulia. Mimi sitakagi ujinga. Hata mnichukie. Utaenda huko huko ingawa hujatuka, lakini ma comment kama hayo yanakatisha tamaa.
Emanueli.
Na nimepewa moderator, ngoja nasafisha wenye comment za hivyo wote na watandika nyundo.
Eti Emmanuel Nchimbi ana followers 47, sio kweli? Au nimeingia cha kike?
Hello, hi.
Hello, habari, karibu. Jamani, tunamsikiza mtu wa Instagram.
Poa sana. So nilikuwa nataka kusema hivi
Habari za Kenya?
maandamano.
Habari za Kenya?
Poa sana.
Karibu.
Ni mko poa. Nilikuwa nataka kusema nimenotice kitu. Oh, kwa time mnakuanga nyuma sana zina. Mnachelewa kuingia barabarani. Kitu kama saa Mange last time alisemanga saa 12, but inafika saa 1, saa 2, saa 3, saa 4 hakuna mtu yoyote mwenye ametoka nje.
No, yani sister, sisi hapa ndo mara ya kwanza.
Sasa inakuanga ni gani?
Unasikia?
Eh?
Sisi ndo mara ya kwanza. Yani sisi hatujaifanya kama nyie. Unajua nyie ni wazoefu, nyie mmekubuhu. Sisi ndo mara ya kwanza. Kwanza itakuwa hata ungetupongeza kwanza. Unaelewa?
Si, najua ni mara ya kwanza, lakini sasa unajua siku njema huonekana asubuhi. The moment tu mnachelewa ndo wanakuwa na hiyo courage ya ho hawatatoka sijui
Ah, ile ngoja, ile sasa ni Mungu ndo alifanya mwenyewe.
gani.
Ile ambayo tulifanya Oktoba 29.
Ni Mungu.
Ile hatukuchelewa, tuliwahi na hatukuchelewa.
Ilikuwa nzuri though tunaona Samia tena alikuja akasema ati oh, watu waliamka asubuhi wakaenda kupiga kura, wale wa maandamano wa vurugu walikujanga saa 6 watu washapiga kura. Sasa tunaona alitoa kujifunza hapo hivyo.
Mwongo yule mama. Ni mwongo yule mama, achana naye.
Inafaa to learn kwa hiyo mistake yenye tulifanya hapo nyuma. Amka mapema, ingia barabarani, watu wakukute au wajinga wa Samia wakukute kaa kwa barabarani already. Lakini sasa mtu ukianza kuchelewa, umengoja uone mwingine ametoka ndo wewe utoke hapo hivyo, saa inaanza kuwa ni kama tuna delay na tunawapea chance ya wao kuona wamewin. Na unaona ikifika saa 6 watu wanakuwa washa give up, wanasema oh, basi hata sasa ikae hivyo tu, na si poa.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana. Mmesikia jamani? Hawa ni wale wale kubuna maandamano. Hawa ni wenzetu wako vizuri. Bali ni kuchelewa ni kweli.
Asubuhi asubuhi, please, asubuhi. Hata weka tu alarm kama ni ya saa 12, hata kama utaamka hiyo 6, jaribu uamke 7. Ukiamka tu 7, lala ukiwa umeweka mindset yako umeiset tu, kesho asubuhi kuna mahali nafaa kurauka asubuhi na mapema. Unaamka asubuhi. Hata nimesikia mtu amesema unaweza amka uende na Biblia yako kama tu unaenda kanisani, kama unaenda ile misa ya saa 1, venye unaamkanga unaenda misa ya saa 1, si unakuanga auendi hiyo saa 1 kamili, unaenda times nini masaa ya nyuma kama 6:30 hivyo, alafu sasa ndo unaenda saa 1 kupate uko wapi? Uko kanisani. Kwa maandamano pia inafaa ikuwe hivyo. The moment una delay, unangoja saa 1, saa 2 mwingine atoke ndo wewe utoke. Samia ashaamka asubuhi, ashaambia watu venye yeye asha win sijui nini, amejiapisha. Honestly, I'm praying for Tanzania. Yani na feel vibaya sana, nasikia uchungu. I don't know.
Shukran sana.
You're welcome.
Tunaofanyia kazi ushauri wako. Nafikiri you are very right. Na ila tunaanza leo, unajua eh? Si tunaanza leo. Watu wako kanisani wanasubiri kutoka kanisani, tunaliamsha, na kuna wengine wataanza sasa hivi tunavyoongea na wewe, muda wowote kuanzia sasa hivi.
Lakini nakuanga leo tena nilikuwa nasema hivi, unajua hao watu mambo ya usiku haijulikani, alafu tena inaweza ikakuwa so dangerous sana.
Yaani
So to me naona si poa juu wanaweza
Wala usijali hilo wewe ile la usiku tuachie sisi.
Tunalimudu. Tunafanya preparation kwa ajili ya kesho.
Nuru, msikubali hawa watu wajue time, msikubali wajue time yenye nyinyi mnatokea. Mkiwapatia time ati saa 1 saa 2 watajipanga, watajipanga. Nyinyi tokeeni tu.
That's why nimesema hakuna venye utakaa ungoja ati uone mtu mwingine sijui anataka kutoka saa 1 ama atoke saa 2. Hapana, amka ukijua unaenda place fulani, lakini ukiamka tumengoja uone mtu fulani anaenda place fulani, hapo hivyo sasa itakuwa yani acha tu niseme tutakuwa tushajichanganya. Amka tu kama mwenye umepanga safari.
Yeah,
Hii maandamano imepangwa muda mrefu sana, imeongelewa muda mrefu sana. No need ya kuamka useme acha ningoje nione Nuru ametoka ama hajatoka, acha ningoje nione Nuru anipigie simu aniambie niko place fulani.
exactly.
Hapana, amka place yoyote yenye wewe utakuwa, as long as ni barabara, penye huko ni barabarani, is okay.
Yeah, na mkumbuke wa Tanzania, Tanzania si ya Nuru na si ya Malkiz, ni yenyu nyinyi wote.
Okay, nashukuru sana.
Nyinyi wote mnaishi Tanzania.
Samahani kaka Nuru, yani nimekaa muda mrefu natamani kushuka hapa kwa sababu tulikuwa kwa One Love.
Nuru akinyanyaswa wa Makoma.
Naweza kuongea?
Karibu.
Ya, nimefika hapa kaka Twaha alitupitia asubuhi, alitukuta kwa One Love, alisema atakuja na dada Maria kutuunganisha na wengine, ndo tukafunga kule kwa One Love ili tuje kumsikiliza kama atakuwepo, maana nilimuona muda amepita hapa, sijui kama ameweza hilo zoezi ili alisema tu kuna mambo tutaongea na nyinyi kwa ajili ya kuwatia hamasa kwa mara ya mwisho. La sasa sijajua kama amewasiliana na wewe. Kwa hiyo tukatoka kule ili tuje hapa tusikilize kwa mara moja.
No.
Watu wakasema tutue ground kwa sasa hivi, hakuna tena habari za nani, kwa sababu na wewe umesema saa 5 mwisho itapendeza ili watu wasigande hapa na sisi tusionekane kule tumehamasishana kwa nani, alafu tukaonekana sisi tuko juu hapa, alafu tumeganda hapa tunaonekana wasaliti. Kwa hiyo nilikuwa na shauri kwamba kama ni saa 5 kweli tuhamasishane, hata huko Instagram usiku huu tumesema ambush inaanza rasmi, asubuhi ndo tunakutana. Hivyo kama yupo kaka Twaha, kama ili uweze kutuunganisha, sijajua kama una nani naye.
Twa nilimuona hapo chini lakini ameondoka. Kama mnaweza kumshare mumshare aje.
Hivyo ndo tulikuja kwa wote, tulikuja hapa ili tuje tusikilize kama kweli ameweza kunani na dada Maria alisema ataweza kumuunganisha na wengineo,
Okay. Akijaribika kitu.
ili tusikae muda mrefu hapa tukaonekana sisi tena, mbona mmekuja kuganda hapa, tumesema tupo twende sasa hivi tukaamsha. Alafu walisema nimemsikia mwenzangu fulani hivi alisema kwamba kushare huko sijui utakapokuwa, kwa sababu ukishare sehemu ilipo kwamba sehemu fulani tuna nani, umewasha kamera, unamrahisishia hawa polisi kwamba wafike mara moja, ili kuwachanganya. Kama mtatumiwa nyinyi ni kuposti, wao ndo watajua waje kuangalia kwenye peji zenu ama la, lakini sio kuingia wewe direct ukasema sehemu fulani tumekiwasha labda Kimara, wanafika faster kuja kudhibiti. Sisi ni kuchanganya huku na huku na huku, ili mradi tu kiwake, asubuhi jibu kama hili litapatikana hivyo.
Okay, thank you. I spy ni aje my brother, karibu. Twendeni road hatuna mbambamba. Okay, watu wa Instagram.
Dakika 2 hapa afu nishuke kama utaniruhusu.
Wenzetu.
Haya, juzi niliongea kuhusiana na age yetu hawa millennial na miaka 40. Leo nataka niongee kidogo kwa habari ya kanisa. Mimi tangia nikiwa na miaka 16 nimekulia kanisa la Kipentekoste. Na ndio kanisa ambao probably wanasema ndio waanzilishi wa Pentekoste Tanzania, kanisa kubwa kidogo. But I want to talk
Una stack?
na askofu mkuu kwa sababu najua askofu mkuu ni chawa wa CCM. Ni chawa kweli kweli. Namfahamu. Sasa nataka tu niongee na Wapentekoste. Najua mnaomba. Najua mnaomba, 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 mnanena mpaka kwa lugha wa Pentekoste. Mnaomba, mnaomba, mnaomba. Kuna vitu bila ya action havitokei. Yesu hakuishia kuomba peke yake ili atuokoe, alienda msalabani. You must act. Najua kanisa lilokulia mimi, askofu ni chawa wa CCM, ndio maana maafa yametokea.
Sio msaidizi wake, sio yeye, hajatoa hata kauli, na mnajiita watu wa Mungu. That is rubbish. Hakuna utu wa Mungu hapo. Najiita tuna Roho Mtakatifu. Hayupo Roho Mtakatifu wa hivyo, hayupo ambaye hajali maisha na roho za watu zilizouawa. Tunamkumbuka mchungaji Bonhoeffer, Ujerumani, kipindi cha Hitler. Alisema kweli, alikuwa ni mtu wa Mungu, akasema kweli mpaka Hitler akatuma watu kwenda kumuua. Kanisa la Pentekoste Tanzania tunahitaji kuinuka. Vijana inukeni. Najua wengi mtakuwa kwenye mkesha leo. Baba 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 be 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 ra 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 ra. Amka tukaikomboe nchi. Tukikaa kuendelea kuwasikiliza hao jamaa hapo kwenye mimbari wanapiga wanatudai fungu la 10 kila mwezi. I'm telling you the truth. Ndani ya miaka kadhaa ndio wao wanakuja kutuhubiria mahubiri ya wasichana msiolewe na vijana wasio na kazi, wakati mmeshindwa kupigania nchi yenu. Ndio wao wanakuja kuhubiria mahubiri ya kuwasema, ya kuwananga wasichana msiolewe na kijana hana kazi, kijana hana kitanda. Sasa maisha ni ya kwetu, sio ya kwao. Amkeni tukapiganie hii nchi iwe na kesho bora ya nchi yetu. Shukrani sana kaka Nuruvasi. Ni hiyo nilikuwa nataka niongee na kanisa leo. Shukrani sana.
Na mi naomba bana, hata mkitokea hayo makanisa mvamia hayo makanisa, msiwache hayo makanisa. Na hata si Tanzania tu, hata Kenya kuko hivyo, kuko hivyo saa hii, eh? Washajipanga, kazi yao ni kwenda kwa Ikulu.
Hausikiki Nurvas, hausikiki.
Amepokea simu nadhani. Amepokea simu. Kwa hiyo nafikiri One Love, yeah.
Uliongea. Haya, Marcus yuko hapo, utaendelea wewe hapo.
Yes, nadhani One Love, Kim kabla samani kidogo kakangu. One Love nafikiri hajapata nafasi ya kuzungumza muda mrefu naye alikuwepo hapo. Au labda kama ana host live nyingine huko.
Hapana.
Basi atakuwa.
Ni kama ako ni kama ako na ni kama One Love ako na kwa live yake na bado ako huku.
Basi endelea Kim kabla.
So mimi niko nawaambia hivi, hata si Tanzania tu, mkae mkijua saa hizi hakuna wahubiri, hakuna mashehe. Juzi tumeona hapo Tanzania Samia ametengeneza vita vya kidini, Wakristo na Waislamu mnatishiana hapo live kwa TV. Oh, sijui tokeeni maandamano mtatupata sisi Waislamu sijui nini.
Okay, sikiliza, kuna taarifa, sikiliza Kim, kuna taarifa moja muhimu sana.
Hakuna kitu kama hiyo.
Kwa sasa hivi usiku huu kuna taarifa inatoka kwamba pale St Joseph wamesema iko posta, si ndio eh? Ndio watu wa Instagram. Iko posta. Sasa hivi wako wanafukua miili ya watu. St Joseph iko posta. St Joseph ipo posta. Kwa watu ambao wako kule, kuna watu wanafukua miili ya watu, miili ya watu.
Hao ni wale watu wenye wameuliwa na serikali.
Recho anatoaga information ambazo watu wanazikebei, lakini ni zina ukweli. Alitoa information ya nani ya Mwandambo, aliimba kaa vizuri, kuwa makini. Kesho yake akachukuliwa. Wanamuignore Recho kwa sababu anatukanaga, lakini anatoaga information ambazo 100% zina ukweli. Kile kitu achane nacho. St Joseph, St Joseph iko posta. Kama kuna watu wako karibu na hapo, kama kuna watu wako karibu na hapo, ana uongo, wewe sema muongo tu, lakini ndivyo jinsi ilivyo. St Joseph, St Joseph wako kule wanafukua miili, na wanafukua miili kwa sababu ya kesho, wanajua watu watatoka.
Kimbieni huko, wacheni kuwapa nafasi, mwache kusema ni uongo, fikeni huko kwanza, ha? Si kusema hapa kwa live.
Alafu mbona kama St Joseph hapo ni kama kuna kipindi Habili alishasemaga location ya hapo, sijui kama au sio pale St nini, kama ka location fulani ipo posta mpya watu wanaandika hapa. Recho amenipigia simu sasa hivi,
Hivi ili kanisa siliko karibu na jengo la Freemason au sio? Sio mitaa hiyo.
sifahamu vizuri, wanasema St Joseph sijui liko posta Dar es Salaam, sifahamu vizuri. Kama watu wako karibu hapo waende, niko.